Wanasema kwamba ijue vita vya muda mfupi zaidi duniani ambavyo vilipangwa na vilipigana kule Zanzibar. Wanasema kisiwa cha Zanzibar kipo katika bahari ya Hindi. Anasema ni eneo la kilomita za mraba 2500 na ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kina utawala wake wa ndani. Historia ya Zanzibar imechangiwa kwa kiasi kikubwa na jiografia yake pamoja na upepo wa bahari wa kusini na kaskazini uliokuwa ukivuma katika eneo hilo. Anakuambia uliiweka Zanzibar kwenye njia ya biashara za bahari ya Hindi na kuifanya kuwa ni kivutio cha wafanyabiashara pamoja na walowezi kutoka katika bara Arabu, Asia Kusini pamoja na bara la Afrika. The Epotis Britannica inasema kwamba wahamiaji wa kwanza katika kisiwa hicho walikuwa ni Waafrika. Wanasema kisha wakaja Waajemi ambao waliwasili Zanzibar katika karne ya 10. Waarabu walikuwa na ushawishi mkubwa Zanzibar kwa sababu ya biashara kupitia bahari, na Waarabu kutoka Omani walianzisha biashara na kumiliki ardhi Zanzibar na hatimaye kuwa na ushawishi katika kisiwa hicho. Kisha Wareno wakaja katika karne ya 16 na kuteka bandari zote za pwani ya Afrika Mashariki ikiwemo Mombasa pamoja na visiwa vya Zanzibar na sehemu za pwani ya Arabuni ikiwemo mji mkuu wa Omani, Maskati. Hata hivyo, lengo la Wareno anakuambia katika sehemu kubwa ilikuwa ni kibiashara badala ya kisiasa, na mamlaka yao ilipoanguka karne ya 17 waliacha athari chache za uwepo wao kulingana na shirika hilo. Wanasema kwamba Waomani waliwafukuza Wareno kutoka Maskati mwaka 1650 na kutuma meli kushambulia vituo vya Ureno kwenye pwani ya India pamoja na Afrika. Waomani walianza kuunda meli zao kubwa za kijeshi wakitegemea meli za Ureno ambazo walidhibiti. Jeshi la wanamaji la Omani lilifanikiwa kuwatimua Wareno katika mwambao wa Afrika Mashariki isipokuwa Msumbiji, pamoja na Waomani wakaidhibiti Mombasa nchini Kenya mwaka 1661 na Zanzibar ikawa ni nchi ya uthabiti kamili wa Omani mwaka 1696. Waomani pia walivishambulia vikosi vya Ureno huko Mumbai nchini India mwaka 1661 mpaka mwaka 1662 na kusababisha uharibifu mkubwa kwa meli za Ureno. Hivyo ndivyo dola ya Oman ilivyoundwa, lakini vita vya wenyewe kwa wenyewe viliharibu dola hiyo kutoka katika mabishano juu ya nani atakuwa mrithi, yani imamu kama kiongozi mkuu. Mwanzoni mwa karne ya 18 Omani anakuambia ikaanguka kuwa mateka kutokana na uvamizi wa Ajemi. Wanasema kwamba mwaka 1737 hadi pale Ahmed bin Saidi mtawala wa Sohali mwaka 1744 alipofanikiwa kuwafukuza Waajemi na kuanzisha nasaba ya Albof Saidi ambayo bado anakuambia inatawala Omani hadi hivi leo. Ali Mazrui, gavana wa Omani huko Afrika Mashariki, alichukua fursa ya Ahmad Ahmedi bin Saidi akapigana na Uajemi na kuchukua udhibiti wa Mombasa pamoja na maeneo mengine ikiwa ni pamoja na Zanzibar, na akajizuia kulipa kodi ambayo iliwekwa. Wanasema chini ya utawala wa Saidi bin Sultani, mjukuu wa Ahmed bin Saidi, Omani alipata tena udhibiti wa Zanzibar mwaka 1828 na kuwa ni sultani wa Omani pamoja na Zanzibar, na alihamishia mji wake mkuu kuwa ni Zanzibar mwaka 1832. Wanasema kupanuka kwa biashara pamoja na utumwa mwishoni mwa karne ya 18 na mwanzoni mwa karne ya 19 kutokana na mahitaji ya wafanyakazi wa mashambani huko Amerika Kaskazini na Kusini kulifanya Zanzibar kuwa ni kitovu cha njia za biashara ya utumwa pamoja na pembe za ndovu. Zanzibar anakuambia yenyewe ilikuwa na rasilimali kubwa ya nazi, karafuu pamoja na vyakula. Hata hivyo, baada ya kifo cha Saidi mwaka 1856, wanawe wawili Majid pamoja na Tuwahini walipigana juu ya urithi.
wa kiti hicho na kusababisha ufalme huo kugawanywa kuwa ni miliki mbili, sehemu ya Asia chini ya utawala wa Tuthani bin Saidi pamoja na sehemu ya Afrika yaani Zanzibar ambayo ilikuwa ni chini ya mamlaka ya Majid bin Saidi. Mwishoni mwa karne ya 19 Uingereza ilipanua ushawishi wake na kujumuisha Afrika Mashariki hasa Zanzibar. Wanasema mrithi wa Sultani Majid bin Saidi aitwaye Barghash bin Saidi alitawala kutoka mwaka 1870 hadi mwaka 1888. Alilazimishwa na wazungu kuigawanya ardhi kati ya Uingereza pamoja na Wajerumani. Ilipofika mwaka 1890 Uingereza iliushawishi utawala wa kisultani kuachana na ardhi yake huko bara Tanganyika na kuiachia Ujerumani na kutangaza sultani wa Zanzibar kuwa chini ya ulinzi wa Uingereza, na ulinzi huo ambao ulidumu kwa zaidi ya miaka 70. Zanzibar ilipokuwa chini ya ulinzi wa Uingereza, Uingereza iliweka malengo makuu kabisa mawili: kukomesha utumwa na kurejesha Zanzibar katika uchumi wa kibiashara. Wanasema sera ya kiuchumi ya Balozi Jenerali Gerald Pollard iliwasilisha wafanyabiashara wa Kizanzibari, na Sultani Ali bin Saidi alipinga maagizo ya Uingereza hadi kifo chake mwaka 1893. Wakati ulipofika wa kumchagua mrithi wake, Uingereza ilitaka sultani ajaye awe chini ya mamlaka na maagizo yake zaidi. Waingereza walimuunga mkono Hamadi bin Tumweli, lakini mwanamfalme Khalid bin Barghash alikaidi hilo na akaikalia kwa nguvu kasri ya sultani kwa sababu alikuwa ni mtoto wa kipekee kabisa wa marehemu Barghash. Mamlaka za Uingereza ziliweza kumshawishi Khalidi kuachia ngazi na kumfanya Hamad bin Tuwezi kuwa sultani. Hamad bin Tuwene alipofariki dunia, mzozo mwingine kuhusu kiti cha ufalme ukazuka. Mwanadiplomasia wa ngazi ya juu kabisa wa Uingereza Anthony Hargreaves alitaka Mahsudi bin Muhammedi kushika kiti cha ufalme, akiahidi kuwa angekuwa ni sultani mwenye kushawishika hata pinga mpango wa Uingereza wa kutaka kukomesha utumwa. Lakini Khalidi alijitangaza kuwa ni sultani wa Zanzibar na kuahidi mamlaka. Wanasema tofauti na jambo lake la kwanza la kunyakua kiti, wakati huu Khalidi alizunguka kasri akiwa na askari wapatao 3,000 pamoja na wafuasi wake wakiwa na mizinga pamoja na boti ndogo ya kivita. Katika kukabiliana na hali hiyo, mkuu wa Hadrasi aitwaye Basri Kave alikusanya kikosi cha watu takribani 400 Wazanzibari watifu pamoja na kikosi cha wanamaji wa Uingereza. Inakadiriwa ukubwa wa kikosi hicho kilikuwa na watu 900 pamoja na meli 5 za jeshi la wanamaji la Uingereza. Alituma makataa kwa Khalidi na kumpa hadi asubuhi ya Agosti 27 mwaka 1896 aondoke kwenye kasri na kujisalimisha yeye pamoja na majeshi yake, lakini Khalidi alikataa akiamini Waingereza hawatatekeleza shambulio. Baada ya muda huo kuisha, Lawrence aliamuru meli za kivita za HMS anakwambia kufyatua makombora kwenye jumba hilo ambalo lilishika moto haraka. Baada ya dakika 40 wa Uingereza waliacha kufyatua makombora baada ya shambulio hilo kuwaua na kuwajeruhi wanajeshi takriban 500 Khalid bin Baksh, huku wanajeshi mmoja tu wa Uingereza akijeruhiwa vibaya. Askari wa miguu wa Uingereza pamoja na Wazanzibari waliokuwa watiifu kwao walichukua udhibiti wa kisiwa hicho, huku vikosi vya Sultani Khalid bin Baksh anakwambia vilivyokimbia kisiri na kukimbilia katika ubalozi mdogo wa Ujerumani kujisalimisha. Wanasema kufikia alasiri ya siku hiyo hiyo, Mahamudu bin Muhammad aliteuliwa kuwa sultani wa Zanzibar. Sultani Mahamudu alikubali mara moja kabisa masharti yote ya Uingereza na akakubali matakwa ya Uingereza ya kukomesha utumwa. Wajerumani walimruhusu Khalid bin Barghash kuishi uhamishoni huko Dar es Salaam ambako alibakia hadi Uingereza walipomkamata wakati wa vita vikuu vya kwanza vya dunia. Khalid alifariki Mombasa mwaka 1927. Hakuna uasi mwingine ambao ulitokea katika kisiwa cha Zanzibar hadi Uingereza ilipoondoka mwaka 1963.